So karibuni tena kwenye session yetu. Ni session yetu ya kila Jumapili ambako tunajifunza jambo moja, lakini kama mnavyofahamu ni session ambazo zinatusaidia sisi kuendelea kutafuta namna ya kujifahamu zaidi, na katika kujifahamu zaidi tunapata nguvu au tunapata nguvu ambayo kapotea tena Sada. Okay. Yeah, kwa hiyo so mtaona kwenye title ya hii session yetu ya leo nime title ni Uniforms of I, kwamba na ni watu wengi wamenitext inbox na kujaribu kuniuliza hii maana yake nini, lakini nadhani hapo ndio mahali pa kuanzia discussion yetu, na ningeomba to pay attention kwa kiwango cha kutosha, na ukweli ni kwamba sio aina ya maongezi ambayo pengine akili inaweza ikaelewa haraka, lakini ni aina ya maongezi ambayo pengine kadiri utakavyokuwa ukinisikiliza, endelea kuitafuna ndani. Ni chakula ambacho katika hali ya kawaida inawezekana mind yetu isiwe na uwezo wa kutafakari kwa haraka, lakini ni kitu ambacho kitaendelea kurudi kwenye akili yako kadiri utakavyokuwa unaendelea kutafakari na kutafakari. Lakini pointi kubwa ambayo najaribu kuiongelea leo ni pointi ambayo itatusaidia sisi kwenda hatua moja mbele kwenye kufukua ule mgodi ulioko ndani mwetu. Na huu mgodi tuko nao, isipokuwa tumefichwa kwenye eneo fulani dogo tu, lakini sio dogo. Unaweza ukaishi mpaka miaka 80 na ukazikwa ukiwa haujaweza kutegua huu mtego. Kwa hiyo I want you to be free, listen ukiwa free, tafakari kwenye tafakari kwa kina, lakini naamini kadiri tutakavyokuwa na tafakari, kuna namna ambavyo kuna waya fulani tutaugusa mahali, na kuwa free kuuliza swali mahali utakapokuwa confused, uliza, lakini itatusaidia kupiga hatua moja kwenda mbele. So ningependa kuanza na mfano huu, na ningetamani wakati unanisikiliza akili yako iambatane na huu mfano. Na mfano wenyewe ni rahisi tu. Watu wote tumewahi kuona au kuona mwembe au kuona embe katika namna ya kawaida. Na kama umewahi kuona embe likiwa juu ya mti, na embe linakaa pale kwenye mti likiwa dogo kabisa, kadogo kanaanza kadogo kabisa, lakini huu mwembe unafanya kazi ya kuingia kwenye ardhi, kutumia mizizi yake, kufyonza maji, kuchukua chakula. Majani ya ule mwembe yanabadilisha jua kuwa kupitia chlorophyll na process fulani kutengeneza chakula na maji, lakini mwisho wa siku chakula chote kinachotengenezwa na huu mwembe kinapelekwa kwenye maembe. Maembe yanaanza yakiwa madogo, yanaendelea kunenepa na kunenepa na kunenepa. So I want you to take this picture, itakuwa mahali pazuri sana pa sisi kuanzia. Kwa hiyo hili embe ambalo linaning'inia kwenye mwembe linakula na kushiba kutoka kwenye mwembe wenyewe. Na lakini kuna muda inafika limeanza kuwa linakomaa, linakuwa limeiva. Sasa Katika namna ya kutafakari, na ndivyo masomo haya utakavyoweza kuyaelewa. Katika namna ya kutafakari, hebu twende tujiweke kwenye picha, kwenye ile tafsiri ama taswira ya embe lenyewe. Embe likishaiva, kuna wakati muda unakaribia kwamba litadondoka. Kwa hiyo ukijiweka katika position ya embe, kama embe lingeweza kuongea, kwa tafsiri yako na uelewa wako, unadhani kama embe lingekuwa tunaweza kusikia linachoongea, unadhani kadiri muda wa kudondoka unapokaribia, embe lingekuwa linapenda na kufurahia kudondoka au lingetamani kuendelea kukaa kwenye mti? Just put yourself katika position ya embe. Suppose muda wa kuiva unakaribia, na sasa embe linajua kwamba ni muda wa kudondoka, kuuacha huu mti na kudondoka chini. What do you think embe linakuwa linafurahia kwamba sasa ni muda wangu wa kuacha huu mti, au nadhani kitu gani kinaweza kuwa kinaendelea kwenye akili ya embe? Tuchukulie mfano huo. So naomba tu discuss, ukiwa unaweza kureact kwenye hii discussion, tuanzie hapo then hii itatusaidia. Hili ni embe ambalo lilianza likiwa dogo, halijui kutafuta chakula, halijui kutafuta maji. Chakula chote kinakuwa supplied na huu mwembe na linanenepa, linakuwa kubwa. What do you think hali ya embe inakuwaje wakati linataka kudondoka? Does it enjoy? Au linaweza kuwa linasikitika kwamba where will I get the food? Nitapata wapi chakula? Au natamani niendelee kukaa hapa kwa sababu nalishwa, napunga upepo hapa juu, na pengine embe linajua likishuka chini, pengine kuna watu watalidaka, watalitafuna. What do you think? Nyinyi mnaonaje? Godfrey, Sada. Mmemute, mmemute. Mmejimute.
Kwa mtizamo, kwa akili zilizofungika unatamani usidondoke chini, kwa akili zilizofungika.
Kwa nini unadhani?
Kwa sababu kwa akili za kufungika, watu tulivyofungwa akili zetu ni kwamba unapokaa hapo umening'inia kwenye ule mti wa mwembe, kila kitu mahitaji unapata. Kwa hiyo unaona ni sawa tu ukiwa unaning'inia. Lakini pia ukidondoka unajifunza mambo mengine.
Okay.
Hapa pia nimegundua
Hapa endelea kubaki kwenye mfano wa embe, usijiweke wewe. Yaani suppose embe lina sauti linaongea, do you think linaweza kuwa linapenda kudondoka au nafikiri linapenda kubaki kwenye mti? Hii ni imagination ambayo haiwezi kuielewa kwa akili ya kawaida, lakini try to put yourself into a position, yani jaribu kujiweka katika position ya embe.
Pendwa,
Godfrey, naona kama unataka kusema kitu.
Mimi binafsi hapo naweza ingekuwa kitu kama mimi hapo, yani unajua una hilo embe la ningependa kukaa kuendelea kukaa kuliko kudondoka chini kwa akili ya haraka, yani ndio hiyo lingeendelea, kwa maana najua huku likishashuka chini huku kuna mawili, ianze kujitafutia lenyewe au kama ulivyosema kudakwa na kupoteza uelekeo kabisa.
Okay. Tekla.
Nikiangalia hiyo unaona kwamba ni sawa, yani kwamba it's like it's a process, kwamba ni process ya kawaida kwamba inajua kwamba at the end of the day itaanguka. Kwa hiyo ni kama vile pamoja katika ukuaji wake wote linakuwa limejiandaa Kwa hiyo yani naiona kwamba ni kama ni nature ya embe. Kwa hiyo at that moment ikifika kuanguka litaanguka tu.
Okay, safi. Okay, so Zumba unatusikia? Na uko muted, ukitaka kuongea ondoa mute. Kindness. Okay, so nimetamani tuanzie hapo wakati wengine wanaendelea kutafakari. Nimetamani tuanzie hapo kama mahali pa kutafakari, na aina hii ya mifano, aina hii ya tafakari ndio huwa ni aina fulani ya discussion kichwani ambayo inaweza kukufanya ukakata mwaka mzima unawaza kitu hicho cho kimoja na haufiki mwisho, kwa sababu ni tafakari ambayo inaenda kwenye kina, na ukitumia akili ya kawaida unaweza ukaona kama haina mantiki. Lakini suppose embe ambalo kwa namna fulani linaweza kuwa linatuwakilisha sisi katika namna fulani, lakini embe linaweza kuwa lina, of course, katika nature tunafahamu halina sauti ya kusema anaweza kudecide kubaki kwenye mwembe au anaweza kuamua, inafika mahali it's nature inadondoka. Lakini tukijiweka katika position ya embe ambalo limezoea kulishwa chakula, linaning'inia hapo hewani na hakuna tatizo lolote, kila kitu kinakwenda vizuri. Time inapofika ambako liko detached na ule mzizi, inaweza kuwa sio nyakati rahisi sana, kwa sababu kila kitu inabidi nianze upya.
Lakini nahitaji makofi Lakini nahitaji kusoma angalau kwa dakika kidogo uweze kusoma. Kuna vitu vingi sana pale.
Yes, kwa hiyo lakini I want you to, natamani tubaki kwenye, of course Tekla amesema pia ni nature embe, kwa hiyo liko tayari. Sasa hebu tubaki kwenye mtazamo wa embe ambalo lina hofu kushuka kwa sababu linajua chakula chote kitaishia hapa, supply yote itaishia hapa. Kitu ambacho wakati fulani embe halijui ni kwamba ndani yake, ndani ya embe kuna maisha mengine ambayo hayawezi kuanza mpaka lidondoke chini, ile ngozi ya juu itoke, ile nyama tunayotafuna itoke, ibaki kokwa ambalo ni ndio mbegu, na lile kokwa likidondoka likikaa kwenye udongo, unaanza kutokea mwembe mwingine mkubwa ambao utazaa maembe mengine. Kwa hiyo wakati kuna hofu kwamba nikidondoka pengine nitaliwa au nitaoza hapo chini, at the same time kunakuwa na upofu wa kutojua kwamba kilichowekwa ndani mwangu kina mwembe mkubwa unaoweza kuzaa maembe mengine mengi. Kwa hiyo I don't have to worry. Lakini hii ufahamu huu haupo, na kwamba position ya embe inaweza kuwa inawaza kwamba nitapoteza hii skin yangu ambayo iko smooth, hii nyama iliyoko ndani mwangu ambayo ni tamu, watu wana enjoy, nikidondoka chini ikaliwa ikaoza, then my value, thamani yangu imepotea. Lakini kumbe ndani ya au kilichoko nyuma ya hii ngozi ama hii gamba la embe kuna mbegu ambayo ndani mwake kuna limwembe likubwa lenye kuweza kutoa maembe mengi. So kama hili embe halitakubali kudondoka chini suppose, na halitakubali ile layer ya juu kutoka na kuharibika kwa namna yoyote ile, ile mbegu iliyoko ndani ya embe haiwezi kuzalisha mwembe mwingine Na hivyo haiwezi kuzalisha maembe mengine na mengine, na hayo maembe yatakayozaliwa yana mbegu ndani yake itakayokuwa miembe mingine, na journey inaendelea. So I want you to put yourself kwenye scenario ya embe. This could be a best place kwetu sisi kuanza kujiweka, na kama ambavyo Sada alikuwa anaelekea kwenye mjadala kwamba tunaweza kujiweka kwenye position ya embe sisi. Sasa turudi kwenye embe. Tukirudi kwenye embe, mbegu ni nini? Mbegu ni kile kitu kigumu kilichoko ndani ya embe, lile kokwa, au kama tunaisema ile kokwa ndio ni mbegu, au mbegu katika scenario ya embe ni nini? Kwa hiyo ndani ya ile mbegu, kile kikokwa, kuna vitu mle ndani, lakini kama nikiichukua ile kokwa nikaiweka chini ya ardhi, alafu ikishapata udongo na maji, kuna vinaanza kuchipua, mmea mwingine unatoka. Maana yake nini? Mbegu kama mbegu ni ile nguvu iliyoko ndani ya ile kokwa, sio kokwa peke yake, ile physical thing unaoiona. Kwa hiyo ile nguvu iliyoko ndani ya kokwa, hata ukichukua maharage ukalichukua kama maharage ukaweka chini ya ardhi, baada ya muda ikipata maji, kuna kitu, kuna energy na sense mle ndani, kuna uhai ambao una sense, tuna maji, tuna udongo, unaanza kugerminate na kuanza kuzalisha maharage mengine. That means kuna intelligence, kuna uwerevu fulani ambao uko ndani ya mbegu. Hata kama mbegu tunaiona inashikika, swali langu kwenu ninyi, ule uwerevu, ule uhai ulioko ndani ya ile mbegu ni kitu ambacho tunaweza ukakishika? This is my question kwenu. Ule uwerevu ulioko ndani ya mbegu ambao unaweza ukaielekeza lile embe, mbegu ya embe kugeuka kuwa embe, ni kitu ambacho kinashikika?
Binafsi yangu hapana, hakishikiki.
Ni kitu ambacho ile energy ni kitu ambacho yani unaweza ukasema kina rangi, just katika thinking ya kawaida. Sasa I want you to listen here. Kwa hiyo kuna nguvu nje ya lile kokwa, kuna nguvu ndani, na hii nguvu ndiyo ambayo inabeba ule umbegu wake, lakini hii nguvu haiwezi kujitokeza mpaka hili gamba la nje litoke, na likitoka then. Sasa ukichukua mfano wa embe ukajiweka kwetu sisi ndani mwetu, ndani yetu. Kwa hiyo ndani ya embe kuna mwembe, ndani ya embe kuna mwembe ambao upo katika mfumo wa mbegu. Kwa nje linaonekana kama embe, lakini ndani yake kuna mti mkubwa, na huo mti una uwezo wa kuzaa maembe mengi zaidi. Bahati mbaya tunaweza tukalielewa kirahisi sana hili katika embe, lakini when it comes kwetu sisi binadamu, mimi na wewe, ukichukua scenario ya embe kwetu sisi, nyama ya embe ni nini? Kama embe ile ganda la bluu au la likiiva linakuwa la njano, na ile nyama tunayokula, ukichukulia mfano wa binadamu, nyama ni nini na mbegu ni nini? Hamisha mfano wa embe ulete kwetu sisi. Nyama ni nini? Ile nyama embe tunayokata tukala tukatengenezea juisi ni kitu gani katika binadamu? Na katika embe na mbegu ni nini katika binadamu? Hii ni session ambayo Ninataka kusikia kutoka kwenu, sio ya mimi kuongea moja kwa moja. So natamani muireflect katika mfano wa binadamu. Zumba, Tekla, Sofia, Godfrey na Sada. Nyinyi mnadhani ukichukua picha ya binadamu, ile nyama ambayo huwa tuna ya embe tunayotengenezea juisi, kwetu inaweza kuwa inawakilishwa na nini kama binadamu?
Na kokwa.
Kwa hiyo wewe kwa mfano, mkono wako huo au ngozi yako hiyo ni kokwa au ni nyama ya embe?
Ngozi yangu ni nyama ya embe.
Na mbegu ni nini?
Mbegu ni vilivyomo ndani yangu ya nyama yangu.
Kwa mfano nini? Unataka kusema tumbo lako?
Kwa mfano sauti yangu, sauti yangu, pumzi yangu,
Kwa mfano. Okay. Tafakari njema, sitaki kusema kama uko sahihi. Okay.
mate yangu.
Okay. Okay, twende taratibu. Ili Tekla, Zumba upo? Umemute, sikusikii.
Naam mwalimu.
Umelisikia swali eh?
Unanisikia? Unanisikia?
Vizuri sana.
Eh. Kwa mimi naona kitu kifaa. Samahani kidogo niko nakula kitu. Kwa mimi
Wewe bwana.
Ehe.
naona hapa mbegu ni roho. Mbegu ni roho. Sawa? Ambayo ndio imebeba hatima ya mtu, imebeba vipaji, imebeba kila kitu cha ndani yake. Alafu ile nyama ndio mwili. Niendelee?
Endelea.
Nyama ndio mwili wa binadamu. Ehe. Ambayo inaficha ile spirit ambayo iko ndani. Spirit ndio mbegu ambapo hata mtu akifa huu mwili unaoza, lakini ile mbegu inaendelea kuishi.
Okay. Okay. Okay.
Inaendelea kuishi, inaendelea kutoa mazao wakati huyu mtu hayupo. Hii mbegu haitegemei sana huu mwili. Hii mbegu haitegemei sana huu mwili. Mbegu yenyewe inajitegemea kuutengeneza mwili huu wa nje wa embe na kuleta matokeo.
Okay. Safi. Tunaenda vizuri, mjadala mzuri. Tekla, upo unatusikia? Uko muted, uko muted. Godfrey,
Ndio, nakusikia mwalimu.
umesikia swali letu eh?
Swali nimelisikia na mimi kwa majibu yangu mbegu ni ile spirit ambayo iko ndani mwetu, ndio mimi najua kama mbegu, na nyama ni sisi sasa, yani ni huu mwili, I mean huu physical, huu mwili.
Okay.
Kwa hiyo yani ile mbegu inapokuwa mbegu haifi, tunaweza kusema haifi, ina maana inakuwa ikishaingia ardhini inatengeneza tena kitu kingine. Umeona? Ndio maana nakumbuka hata kuna kipindi ulishawahi kufundisha kwamba spiriti yani haifi, ina maana ndio sijui nitumie lugha gani, unapokuwa huwa kuna mfano, kuna kitu nishawahi kuuliza mtu, unapokuwa unatembea bila viatu unapata nini? Ukasema kwamba Kuna watu ambao wanaondoka, spirit inaenda na vitu ambavyo havijatoka. Kwa hiyo unapokuwa unaji connect na ardhi, ina maana unapata vile vitu ambavyo kuna spirit ziliondoka na vile vitu havijawa duniani, yaani mtu havijatumika duniani. Kwa hiyo una connect na ni rahisi kupata, kwa mtazamo wangu mimi.
Okay, don't worry, hamna anayepatia wala anayekosea. Aina hii ya masomo yanahitaji tafakari ya taratibu. Kama nilivyowaambia, baada ya dakika 3, 4, 5 hii linki itakata. Linki ikikata, usihofu, usipanic. Utarudi kwenye linki ile ile, uta click, tunaendelea na darasa. Sawa? So don't worry. Hii naona inaniambia hapa dakika 2. Kwa hiyo tutakaporudi kwenye pati ya pili ya haya maongezi yetu, nataka tuanze kwenda kwenye kina na tutarudi kwenye somo mama na tusafiri na hii scenario tuliyoianza. Sada alisema nyama ni huu mwili wetu, lakini tafsiri yake ya nyama iliishia tu kwenye ngozi, lakini akasema sauti, mate, nini, hii ndio mbegu. Lakini tumepata mtazamo tofauti, Zumba na Godfrey, kwamba tunapoongelea mbegu tunamaanisha kile ambacho ndio sosi ya kila kitu. Kama ambavyo kokwa la embe, mbegu ukiweka ardhini unazaliwa mwembe mwingine. Maana yake ndani ya kokwa la embe, ndani ya embe kuna mwembe mwingine, lakini huu mwembe upo katika mfumo wa mbegu. Kama ambavyo sisi binadamu tuna kitu ambacho kiko ndani yetu ambacho ndio sosi ya kila kitu. Sasa linki inakata, tukirudi tutaanzia hapo na tutakuwa katika position nzuri ya kwenda kwenye kina cha hiki ambacho tunataka tujifunze leo.